IQRA Online TV.
Je, angeleta ile ikiwa mbwai na iwe mbwai, ukimwaga ugali mimi namwaga mboga, hebu lete picha, ingekuwaje hapo? Hatima yote wangetoana ngeu au talaka pia ingetoka. Kweli unampiga mkeo kwa sababu ya pazia? Unampiga mkeo kwa sababu amepita kioo cha gari? Unampiga mkeo kwa sababu amechelewa kupika? Wewe una akili kweli? Mangapi anakufanyia? Anakupikia, anakufulia nguo, anakutatingia kitanda, kitanda kimetandikwa vizuri, yasmini zimewekwa na umeandikiwa kwenye bed sheet pale, Yasmini chanua mpenzi utaniua, maneno mazuri kabisa. Ni yeye ndio unakuja. Mbona si wanaume hatuna shukrani namna hii? Tuna tabia mbaya. Na kuna wengine anampiga mtoto watu mangumi, alafu hapo hapo anataka chakula. Mtoto wa kike pamoja na hasira zake anapika chakula huku analia, anampikia mume wake, analia. Mtoto anakuja, mtoto wake anaambia, mama, mbona unalia? Anambia, acha tu mwanangu. Anakupikia chakula huku analia na ashavimba hapa. Sisi watu gani sisi? Alafu tunasema wanawake wana shida. Shida tunayo sisi, tuna tabia mbaya. Eti wanawake inna kaidahunna adhim. Aya tofauti kabisa na mambo ya ndoa. Inna kaidahunna adhim inahusiana gani na mambo ya maisha ya ndoa? Wote wana vitimbwi hivi. Sasa mimi nimesema kwa kinywa kipana mbele ya Mufti niliongea kwamba wanaume ndio wanaosababisha matatizo ya ndoa mpaka talaka pia zikara. Ni sisi wanaume kuingia kwenye ndoa bila elimu ya ndoa, tunajifanya sisi rijalu qawwamuna ala nisa. Marehemu Sheikh nani yule Qaradawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, pale asema hii arrijalu qawwamuna ala nisa taklif la tashrif, ni taklif tumepewa na Allah, sio kwamba ndio ubabe kuitumia. Hii inaenda kutuchoma. Tuishi nao vizuri watoto wa kike, alafu uone mtoto aliyefunzwa mambo atakayokufanyia. Kuna watu watoto wa kike wanakaa na watu wana hela, wana magari, wana kila kitu, lakini watoto wanakonda nini? Gubu la wanaume, gubu, watu wanatembea. Lakini kuna watu wanakaa na watoto wa kike kazi yao kula bamia tu, bamia na lakini mwana mwaga shafu, raha, maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri, maneno mabaya. Kwa hiyo mwanamume anatakiwa hiyo haki moja inatosha, hiyo ukiifanyia kazi hiyo mwanamke atatulia. Sasa tukija upande wa wanawake, mwanamke si wapo wanawake msikie, mwanamke ili aishi na mume wake vizuri, kuna haki moja imekusanya mambo mengi sana. Ataa, utiifu. Ni nani anayemchukia mtu mtiifu? Ni nani katika sisi? Awe mtoto, awe mke, awe mfanyakazi wako, ni nani anamchukia mtu mtiifu? Mfanyakazi akiwa mtiifu utamchukia wewe? Mtoto wako akiwa mtiifu utamchukia? Eh? Huwezi kumchukia hata Mungu mwenyewe. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalala. Hii wafanyakazi bora wanaopewa zawadi na nini ni wale watiifu. Watoto wako nyumbani wawili, mmoja ni mtiifu, mwingine si mtiifu, utampenda nani? Utiifu unaleta mahaba. Kina mama unanisikia? Utiifu unaleta mahaba, utiifu unaleta upendo, utiifu unaondoa mizozo katika nyumba. Mafahali wawili hawawezi kukaa katika zizi moja. Walillahi mathalul ala. Mungu angekuwa wawili, Mungu angekuwa wengi, hii dunia ingekalika? Ingekalika? Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu, wangekuwa wawili marais hapa, pangekalika hapa? Nchi za wenzetu sio kama huko kwa wenzetu, kuna watu wanataka urais, angalia, angalia balaa lake, angalia balaa lake, watu kuswali pia wanashindwa kwenye misikiti. Kwa hiyo Allah ameweka utaratibu, hata mkitoka mkienda safari, dini yetu ya Kiislamu pia anasema mkiwa watu wawili hata watatu, basi fali yuamiru ahadahum, mmoja awe ni kiongozi, sio kila mmoja asema kila, hatutofika. Kwa hiyo mume amewekwa pale. Hii sio twaa ya kiutumwa, ni kama vile twaa ya rais na raia wake.
Hivi sisi tuko chini ya rais, Mheshimiwa Rais Samia, sisi ni watumwa kwake? Sio watumwa tena, mpaka wengine wanamtukana. Yuko kimya mama watu, na yeye anatumia sera hii atanazu, kwa sababu yeye anaweza kukufanya lolote, lakini atanazu ili twende. Ndio sera ya Muawiya. Muawiya alifanikiwa katika utawala wake. Aliulizwa, wewe ulikuwa unaishi vipi na raia wako? Asema mimi nilikuwa natanaza. Ni ile sera ya unywele. Umepewa unywele, wewe kamata huku na wewe kamata huku, tunataka unywele usikatike. Kwa hiyo mmoja akivuta ili usikatike, mmoja afanyeje? Afanyeje? Naye avute, alegeze. Kwa hiyo mwenzako akivuta, wewe unalegeza, tutafika. Lakini wewe akivuta na wewe akivuta, ndio ile ukimwaga mboga hatutofika. Kwa hiyo maisha hayatofika mbali. Moto hauzimwi, moto hauzimwi, moto unazimwa kwa maji. Naam. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa awe mtiifu, amtii mumewe. Lakini maa asafi shadidi, leo wanawake wengi si watiifu, na hususan akiwa na cheo, hususan akiwa na nini. Lakini leo namzungumzia sana mama yetu, kabla hajakuwa rais alikuwa makamu wa rais. Mnakumbuka maneno aliyosema kwamba wanawake wenzake? Alama, pamoja na umakamu wangu wa rais, pamoja na cheo changu, lakini nakita magoti kwa nani? Mmeyasawa maneno, nakita magoti, napiga magoti kwa mume wangu. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Huo ni ujumbe kwa kina mama. Lakini leo na wanavyotaka kufanya biashara, haki sawa. Ukimpa biashara tumeumia, akipata hela kama wewe, illa man rahima rabbi. Si wasemi sana. Nimeenda Geita, niligusia point kama hii. Kuna kijana baada ya kuswali Juma alikuja analia. Anaambia Sheikh, analia, anaambia nini? Asema kama umeniona, nilikuwa naishi na mke wangu vizuri sana, lakini kuna rafiki zake wakamdanganya mpaka akaingia kwenye biashara. Hivi sasa mke wangu amegeuka vibaya, na hivi nimempa talaka moja ili afanyeje? Angalau atarudi asema wewe nipe talaka hata 10, mimi ni hivi hivi, tarudi saa 6 nini, kama nina shughuli zangu. Sio huyu tu, Arusha mimi nishafuata bwana mmoja tajiri sana. Nilifika kwake nyumbani, mke wake ndo ananichukua pia kwenye mihadhara na nini. Siku ya kutaka kuondoka akamuomba mke wangu, kesho naomba nimsindikize mimi baba Kiruasha. Kumbe ana laki. Ananisindikiza, anambia Sheikh, nimepata fursa nakwambia ukweli. Sisi hapa Arusha, sisi matajiri tuna balaa na wake zetu. Wake zetu toka tuwape mitaji wao wanakwenda China, wamegeuka, wamekuwa ni wajeuri. Yani kwa sababu wana magari, wana pesa, yani hakuna tena illa man rahima. Hatusemi wanawake wasifanye kazi, wafanye kazi, lakini wawatii waume zao. Kwa hiyo utiifu. Jambo nyingine kwa mwanamke, haki ya mwanamke anatakiwa kumfanyia mumewe baada ya huo utiifu, kuna kitu kinaitwa huduma. Kule wanasema huduma kwa mteja. Mwanamume anataka huduma. Haya, na hizo pirika pirika, jamani, hizo huduma mtazipata kweli? Zinapatikana? Basi tusiwazuie kwamba wasifanye nani, saa nyingine hali ni ngumu, lakini tuangalie utaratibu na wao nao walione hili. Na wewe mume pia tumia njia nzuri ya kumwambia mke wako, twende hivi, mimi nataka huduma zako. Wallahi, maji unayopewa na mkeo ni matamu kuliko unayopewa na mtoto wako, kuliko unayopewa na mfanyakazi. Wote wakuletee maji, lakini maji matamu ni yapi? Ustadhi, maji matamu ni yapi? Ni unayopewa na mkeo au mfanyakazi au mwanao? Mke, nataka maji ya kunywa, mke akuletea raha bwana. Chakula kinachopikwa na mkeo ni kitamu kuliko chakula cha mtu yoyote. Lakini kina mama wamelisahau. Kwa hiyo wanaume wanataka huduma. Ukimhudumia mumeo, ukimtii mumeo, wallahi utakaa naye mpaka kufa kwake. Kwa hiyo nimezungumzia haki tatu ya mume, moja ambayo imekusanya mambo mengi. Hii ndio inayotufanya sisi tusiende vizuri na wake zetu. Na kwa wanawake nao twaa na hii ya huduma, haki ziko nyingi. Maana hii kuishi naye vizuri kwamba anatakiwa umlishe, kumlisha pia ni hivyo, kumpa mahari yake. Kuna watu wana watoto 10 mpaka leo wanadaiwa mahari, ana watoto 10 na wajukuu mpaka tabia mbaya, mpe haki yake. Hiyo nafikiri itaondoka hivi, unaenda kuilipa mbele ya Mungu. Sasa wengine wajanja ndio bwana, nisamee basi hayo maana. Watoto watu walipokuwa wazuri wanasamee, lakini sisi tunasamee na sisi Sijui tukoje. Kwa hiyo ndugu zangu, cha msingi hizi nani, haki ziko nyingi, vitabu vipo, mashekhe wametunga sana, zimetajwa zote kwa wanaume na kwa wanawake. Darasa kwenye darasa tuambie mashekhe watufundishe darasa za ndoa tuyapate haya, lakini cha msingi kikubwa sana unapoyafanya haya yote ili ndoa itulizane, kuna vitu viwili muhimu sana lazima viwepo: as-sabru wal ikhlas, subira na ikhlas. Subira ni muhimu sana, kuvumilia. Bisabri tablughu ma turid, kwa kusubiri utafikia kile kitu ambacho unakitaka. Wote waliofanikiwa walikuwa na subira, alafu na ikhlas. Fanya mambo yako kwa ajili ya Allah, mpe mke wako chakula kwa ajili ya Allah, kaa naye vizuri kwa ajili ya Allah, msamehe kwa ajili ya Allah. Wallahi Allah anaweka mkono wake pale. Hao wote waliopona kuingizwa kwenye moto, moto ukazima sijui au kuunguza, kina Musa, wote walikuwa na ikhlas. Wale watu watatu walioingia kwenye pango walifanya amali zao kwa ikhlas. Allah anaipenda ikhlas, Allah akawanusuru katika, ilikuwa wafi wale. Musa, Firauna huyu hapa na genge lake, Bani Israeli waambia wewe unasema na Mungu wewe, sasa unaona. Lakini alikuwa na ikhlas, ana imani na Mola wake, asema inna ma'i rabbi sayahdin. Wale pale pale pale, kwa sababu Allah akumwacha, anaambia piga fimbo, alipona kupona. Ibrahim alikuwa na ikhlas, Allah anamwambia moto, kulna ya naru kuni bardan wa salam. Kwa hiyo ukifanya jambo kwa ajili ya Allah, Allah anaweka mkono wake, yuko na wewe, sio unafanya kwa ajili ya mambo mengine. Na mwanamke naye akifanya mambo kumtii mume wake kwa ajili ya Allah, kitu chochote kitakachofanywa kwa ajili ya Allah, Allah anakuwa pamoja na wewe, hakutupi. Muhammad Rasulullah na Abu Bakar radhiallahu anhu khalifa wake wako ndani ya pango, jamaa wamekuja mpaka pale. Abu Bakar anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale lau kama wanainama wanatuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Bakar, wewe una wasiwasi gani bwana? Watu wawili ambao watatu wao ni Allah, je, waliwaona? Kwa hiyo tufanye mambo yetu, tuwe na subira, tuwe na Allah subhanahu wa ta'ala, tusome. Matatizo yote haya hatutaki kusoma, tusome tujue ndoa inataka nini, mke anataka nini, matatizo yakitokea nyumbani ufanyeje. Watu tatizo kitokea kidogo tu ashatoa habari nje, kaambia marafiki zake, yule kaambia mashosti, mara wameitwa wazazi. Jamalizeni wenyewe, muangalie tatizo liko wapi, tuangalie tulipojikwaa kwanza, tusiangalie tulipoanguka. Aha, tumejikwaa hapa, kilichotukwaa nini? Ni jiwe tuliondoe, ni shimo tufukie. Idha urifa sababu batala alajab au zala alajab. Sababu kishajulikana, basi matatizo maajabu yote yanaondoka. Unatapika, umekwenda kwa daktari, hakupi dawa tu moja kwa moja, anakupima ajue sababu ya kutapika ni, akishaijua anakupa dawa ya kuondoa ile sababu, unapeta, unakwenda zako, mambo mazuri. Kwa ndugu zangu, haki za ndoa ndizo zinazosimamisha ndoa. Haziwezi zikaja hivi hivi ukazijua hivi, lazima ukae chini uzisome kama unataka ndoa yako. Na sio sisi tu wenyewe, na watoto wetu lazima wafundishwe. Watoto wasipoyajua haya, maana sisi binadamu si tukoje? Mtu anamfundisha mtoto wake kuanzia primary school, kuanzia nursery school, primary school, secondary school mpaka chuo, ili asipate matatizo ya baadaye. Yaani anamtengenezea mustakbali wake, mustakbali almuzayyaf, mustakbali feki. Kuna mustakbali alhaqiqi, mustakbali wa uhakika, kesho mbele ya Mungu. Mtoto hukumfundisha mambo ya ndoa, anakwenda kumtaka mke wake kinyume na maumbile. Wewe unacho kizaazaa. Kwa nini hukumfundisha mtoto wako dini na kwamba mwanamke hatakiwi kufanya hivi? Wewe hukumfundisha, wewe utakwenda mtoto anakwenda kuruka, baba mimi kunifundisha alikuwa sijui mimi, atajulia wapi na kumpeleka madrasa? Kampiga mtoto wa watu bila nani, amemdhulumu. Wewe hukumfundisha, amkwepi. Mtoto wa kike amemnyima mumewe unyumba, baba upo na mama yupo, nyote mtakwenda kuulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wala usione wewe sasa, kuna wewe mwenyewe huyajui, mwanao hayajui. Mwanangu, kizaazaa chake utakijua mbele ya Allah, utakiweza? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti anataka kuolewa, anaambiwa na baba yake, Nataka nikuozeshe, binti asema sitaki, mpaka akaenda akamshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, binti yangu nataka kumuozesha, hataki. Binti anaambiwa na Mtume, atii rabbak, atii abak, mtii baba yako. Mtoto wa kike anasema nani, ya Rasulullah, mimi ninaolewa hata haki moja sijui ya kwenda kumfanyia mume wangu, nitaolewa vipi? Mtume mmoja akawa naam, sisi tukitaka kuwaozesha watoto wetu kuna haki gani wanazozijua zaidi ya mmoja asema mimi nitanunua gunia mbili za mchele, ukumbi ule pale Kigamboni nitatoa mimi hela nini. Watu wanaingia ndani ya ndoa ohe hai, hawajui lolote. Tumewapeleka watoto wende wakaumizane, wende wakavurugane, na hasa wanaume, maana mwanaume ndio msimamizi wa kila kitu, maana mambo mengine yote unaambiwa na mkeo unayafanya, lakini hapa na kina mama wanapewa na matatizo. Hapa sisi watoto wa kiume tumekuwa maskini, mafakiri, kama mayatima. Kwenye ndoa wala hakuna, ni kununua suti, watu kuweka panga humo, makazo, makofia ndefu, lakini mtu hajui chochote. Alafu sema tunawapenda watoto wetu. Jamani, elimu alilmu qabla alamal, alamalu bila ilmi junun, alamalu bila ilmi kaifa yakun. Kuingia kwenye jambo bila ya ujuzi unatafuta kufa. Wewe hujui mambo ya umeme, unakwenda kuchukua, utakufa. Wama alayya illa albalaghu mubin. Kwa hiyo ndugu zangu, sitaki kuwaweka sana, nazungumza na watu wazima wananielewa vizuri sana. Khairul kalami ma galla wa dal, maneno mazuri ni yale ambayo ni machache na yakafahamika. Nadhani mmenifahamu. Sasa labda muda uliobaki, kama kuna vijiswali viwili vitatu, basi tafadhalu mashkurin.
Naam, alhamdulillah, nafikiri tumeipata mada vizuri. Mwenyezi Mungu amjaze.
Iqra Online TV.